Wa Kiwale, kikundi natokea kikundi cha Juhudi Kidatu.
Labda ningependa kujua mradi wa KV-HELP umekusaidiaje wewe?
Mradi wa KV-HELP umenisaidia, nimeongeza viti katika biashara yangu na kuongeza nani, nilikuwa nanunua mchele kilo kilo, lakini nikaona ninunue gunia, sababu nilikopa awamu ya kwanza 200,000 nikanunua viti. Awamu ya pili nikawa nanunua mpunga kama gunia mbili, naendeleza nani pamoja na mkaa.
Labda ningependa kujua ni jinsi gani mradi wa KV-HELP uliofanya kuanzia mafunzo, fedha na ushauri umeusaidia vipi katika nyanja hizo tatu kuhusu upande wa fedha, mafunzo na ushauri.
Kwenye fedha umeniinua kidogo kipato. Kwenye ushauri nilikuwa sijui maana ya kutumia nani kukata ile kadi ya nani ya bima ya afya. Alafu pili na kuhusu nani kujikinga na malaria. Sababu naweza nikawa naumwa malaria, basi mimi naona napata homa, basi mimi naona hii homa ya kawaida tu, naendelea tu kumeza dawa bila kwenda kupata ushauri wa daktari.
Labda katika mradi huu wa KV-HELP ulikusaidiaje katika jinsi ya katika kuweza kuinua uchumi katika kaya yako na kiafya kutokana na mpango huu ambao KV-HELP uliuanzisha?
Nimeanza mimi mwenyewe na mtoto wangu kukata kadi ya afya, ila mpaka sasa hivi wao wakatuambia tuchukue na wazazi wetu wawili. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli nashukuru. Nilikuwa sijui kwa sababu babangu ni mtu mzima, akiwa anaumwa nilikuwa natumia gharama kubwa, lakini sasa hivi nipo katika maandalizi ya kumpiga picha ili naye niende kumkatia bima ya afya, angalau na yeye tupate tu huduma rahisi.
Labda katika upande wa uchumi, wewe na kaya yako mmewezaje kunufaika na mpango wa KV-HELP katika upande wa uchumi?
Kwa kweli kunufaika katika kaya yangu na kaya za jirani, kwa sababu nilivyofundishwa mimi mwenyewe nilienda na kuwafundisha kaya za jirani kidogo, kuwapa mafunzo kuhusu misingi ya maji, yani wachimbe mashimo mashimo wasiweke mashimo vibaya ovyo, wafukie fukie, watumie mbu, nani watumie neti kujizuia na mbu, na hasa zile wakati za usiku wanunue angalau hata dawa wapige pige huko wanaangalia TV, kwa sababu mbu wa malaria sio kwamba usiku tu, hata ule muda wa kuongea napo wana nani wanaweza kupata malaria.
Sasa mimi ningependa kuangalia ni jinsi gani kwa ujumla mradi wa KV-HELP umeweza kuwasaidia nyinyi kama wanachama wa kikundi cha Juhudi na kuweza kuboresha.